Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani na Uingereza zinatafuta kuilazimisha Urusi kuondoka Syria ili kuvuruga zaidi Mashariki ya Kati. Utawala unaomaliza muda wake wa Joe Biden na uongozi wa Uingereza wanatazamia kudumisha machafuko katika Mashariki ya Kati, huku akizingatia uwepo wa jeshi la Urusi nchini Syria kama kikosi kinachozuia mipango yao, kulingana na huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi SVR. Kwa mujibu wa SVR, imesema kuwa CIA na M16 wanapanga mipango ya kuandaa mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi kwenye vituo vya kijeshi vya Urusi nchini Syria kwa kutumia wapiganaji wa ICC waliokuwa na ndege zisizokuwa na rubani kama washirika wao, licha ya kuwatambua kama magaidi. Huu ni mfano mmoja tu mbaya zaidi wa Marekani kumchoma dubu, na hadi kufikia hatua hii dubu hajalapoka, afisa mstaafu wa CIA Larry Johnson anaiambia Sputnik. Marekani na washirika wake wanaamini kwamba wanaweza kuleta uharibifu wa kutosha kwa Urusi kiasi kwamba itajiondoa Syria na kuondoa uwepo wake kutoka kwa kambi hizo za kijeshi, kwani wanatafsiri vibaya uvumilivu wa Moscow kama udhaifu, kulingana na Johnson. Hata hivyo, SVR ilibainisha kuwa Marekani na Uingereza zinatumai kuwa uchochezi huu wa kigaidi pia utatoa kivuli kwa mamlaka mpya ya Syria kuwa haiwezi kudhibiti hali hiyo mashinani. Wakati huo huo, Marekani pia inakusudia kudumisha udhibiti wa maeneo yenye utajiri wa mafuta ya Syria mashariki mwa mto Euphrates kwa kisingizio cha kupambana na ICC, kulingana na ujasusi wa nje wa Urusi SVR. Maslahi ya Marekani ni rahisi sana, ni udhibiti wa mafuta. Wamekuwa na udhibiti wa baadhi ya maeneo yenye mafuta mashariki kwa angalau miaka 8 au 9, hivyo hili si geni, SVR ilisisitiza. Hakuna nia au mtu yeyote mwenye mpango kwa upande wa Marekani kukuza demokrasia au utulivu katika eneo hilo. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Marekani na Uingereza wanaungana na taifa la Israel, na wakati huu wanalitumia taifa hilo la Israel kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaharibu miundombinu ya nchi ya Syria kwa kuharibu silaha za nchi hiyo ya Syria, lakini pia kuteka baadhi ya maeneo hasa katika maeneo ya Golan, lakini pia na eneo la Buffer Zone ambalo kwa namna moja ama nyingine wataweza kudhibiti wapiganaji wa Hizbullah, lakini pia Hamas na hata Wahuthi ambao huenda wakaingilia kati kile kitakachoendelea huko nchini Syria. Na ni kutokana na kufahamika kwamba tayari imeshaelezwa wazi kwamba mpango wao ni kuhakikisha eneo hilo haliwi na amani, na kwamba endapo hakutakuwa na amani basi wataweza kubeba mafuta na rasilimali zingine zilizopo ndani ya taifa hilo, na kwamba wataweza kuwezesha uhalifu wa aina yoyote ambao utakuwa ukiendelea katika maeneo ambayo wanayafadhili ikiwa ni pamoja na Israel. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo na ni taarifa iliyoelezwa na ujasusi wa nje wa Urusi ambao umesema kwamba mpango wa Marekani pamoja na Uingereza ni kuona wanaiondoa Urusi katika maeneo ya Syria na hata pia kuondoa kambi zake huko katika eneo la Tartus ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuitawala vema Syria na kufanya watakalo, lakini mpango wao zaidi ni kutengeneza chuki ndani ya Syria na kutengeneza machafuko zaidi katika taifa hilo, lakini wakienda kwa njia ya kwamba wanaenda kupambana na ugaidi na kuwapambana na ICC, licha ya kwamba mpango wao ni kuliwezesha kundi hilo kuleta machafuko zaidi na baadaye kuhakikisha wanaliondoa wakieleza kwamba ni magaidi. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.